Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Habari ya asubuhi na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi kizuri, ni mwezi mwingine ambayo imempendeza Bwana mimi kuja katika studio hizi kutamka neno la baraka kwa maisha yako. Asubuhi ya leo nataka kuongea kwa habari ya mtihani. Je, umewahi kupata mtihani katika maisha yako? Umewahi kujaribiwa? Majaribu ni nini? Kwa nini tunapitia majaribu? Je, mtu aliyeokoka anaweza kuwa na majaribu? Je, Bwana wetu Yesu Kristo aliwahi kukutana na majaribu? Unapokutana na majaribu ufanye nini? Asubuhi ya leo fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi na nitakuonyesha namna ya kutoka kwenye jaribu, namna ya kuelewa kwa nini upo kwenye majaribu na ufanye nini ili uweze kushinda jaribu. Mungu anatupenda kupita upeo. Mungu anatuwazia mema. Biblia inasema Mungu hana mpango wa kumhuzunisha wala kumtesa mtu. Ukisoma Maombolezo 33:3. Watu wengi leo wako kwenye majaribu ya kiuchumi, ya kiafya, ya kimahusiano na wanachoka na wanakata tamaa. Asubuhi ya leo ninayo habari njema. Hata kama uko kwenye jaribu, muangalie Mungu. Usiache kumwita Mungu, usiache kumtegemea Mungu, usiache kuendelea na maisha ya imani. Mwalimu ili aweze kumpima mwanafunzi wake kama ameelewa masomo ni kwa kumpa mtihani. Sasa ufanye nini unapokutana na mtihani katika maisha yako? Twende katika maandiko matakatifu tuone Bwana anatuagiza sisi tufanye nini. Je, uendelee kulia? Tunaona katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Bwana asifiwe. Mungu anatuagiza ya kwamba tunapokuwa katika majaribu tufurahi. Hiyo ni njia ya kwanza. Mtu aliyeamini atapitishwa katika mitihani mbalimbali. Utaona baada ya kumwamini Mungu, kumpenda Mungu, kumcha Mungu, unakutana na mitihani ya kukataliwa, ya kudharauliwa, ya kuachwa. Kuna wengine familia itakukataa, mke ama mume atakukataa. Unapita katika vipindi vya maisha ya kutengwa. Mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, tambua hata kama jaribu lako liwe kubwa kiasi gani, Mungu hatokuacha, Mungu hatokupungukia. Yeye ni mpaji, amekupa hii pumzi unavuta, ametupa nguvu zake tunaendelea, ametuwezesha, ametuma watu kwenye maisha yetu wanaendelea kutuvusha katika kila hatua. Kuna mtu unanitazama asubuhi ya leo, unafanya kazi ya ulipo mshahara, unafanya kazi lakini mshahara wako ni mdogo, hautoshelezi mahitaji yako. Kuna mtu ulikuwa na afya nzuri ukapata ajali, sasa hivi kiungo chako kimoja hakifanyi kazi yoyote. Kuna mtu kila ukilima hauvuni. Kuna mwanafunzi kila unapojitahidi kusoma majibu yanakuja negative. Kuna binti kila unapojitahidi kuingia katika mahusiano yanaharibika, huyo mchumba anakuacha. Kuna mama ni mjane, tangu mume wako alipofariki hujawahi kupata amani.
Hilo ni jaribu. Pokea amani katika jina la Yesu. We mwanafunzi, pokea kushinda katika jina la Yesu. We mfanyabiashara, kila unapoenda kukopa mkopo unapitia jaribu la kurudisha hiyo pesa kwa shida. Tambua huo ni mtihani na Mungu anataka kukupima kama kweli wewe unampenda, kama kweli wewe unatambua kwamba yeye ndio anayekubariki, na uendelee mbele kwa furaha. Furahi unapopitia katika jaribu lolote, usianze kunung'unika. Tunaona watu ambao walikutana na majaribu katika Biblia. Tunamuona Mfalme Daudi alikutana na jaribu la kuanguka katika dhambi. Umepitia kwenye jaribu la kuanguka katika dhambi, endelea na imani. Tunaona Ayubu alipitia katika majaribu ya magonjwa makali, kuachwa, kutupwa, kukataliwa, hata mke akafika mahali akamwambia muasi Mungu. Unapokutana na majaribu ya maradhi na magonjwa mbalimbali, amini Mungu atakuponya, atakuondoa katika hiyo hali. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, uliumwa sana, hata wakati korona imepita, imekupiga na wewe, lakini haujafa. Lile lilikuwa ni jaribu kwa ulimwengu mzima, lakini Mungu wetu anabaki kuwa Mungu, ndio maana ametushindia, na anakuambia atakushindia. Acha kulia, acha kukata tamaa, acha kulaumu watu wengine. Huo ni mtihani, na Mungu anajaribu kutaka kuipima imani yako, aone ya kwamba unampenda. Ninaomba katika jina la Yesu asubuhi ya leo, unapokutana na jaribu lolote, furahi. Cha pili, stahimili. Waraka wa kwanza Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kama umeshafika kwenye position ya kujitambua wewe unampenda Mungu, wewe ni rafiki wa Mungu, wewe kila kitu unachokifanya, hata katika hiyo kuanguka na kuinuka kwako, Mungu ni baba yako. Stahimili, kuwa na moyo mkuu. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akupe moyo mkuu. Kuna watu mmepita kwenye majaribu ya mfululizo kwa kipindi kirefu. Tambua ya kwamba Mungu amwachi mtu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alijaribiwa na shetani, akaambiwa yageuze haya mawe yawe mkate ule. Alijaribiwa, akaonyeshwa fahari ya ulimwengu wote. Alikuwa ni Mungu, lakini alipitishwa katika majaribu kwa ajili ya kutufundisha mimi na wewe. Jaribu lolote ulilo nalo mwana wa Mungu, cha kwanza furahi, cha pili stahimili, cha tatu tambua ya kwamba sio mpango wa Mungu ubaki katika hilo jaribu. Mungu wetu ni mwaminifu, ana uweza, ana mamlaka, atakutoa katika hilo jaribu. Unapopita katika jaribu lolote, mwangalie Mungu. Majaribu hayana budi kuja kwetu, na mtu anapojaribiwa huko mbele tunaona anasema hawezi kujaribiwa wala Mungu amjaribu mtu, ila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake, akivutwa na kudanganywa. Kuna majaribu mengine yamesababishwa na shetani na majaribu mengine umeyasababisha wewe, lakini nakuombea neema ya Mungu asubuhi ya leo, iwe yamesababishwa na wewe, yawe yameletwa na shetani, yakuachie leo katika jina la Yesu. Bwana akutokee, Bwana akukumbuke, Bwana akupiganie, Bwana akuinue tena. Hata kama unaumwa, Mungu anakuponya leo. Hata kama umefilisika, Mungu atatengeneza mazingira ya kupata fedha tena leo. Hata kama umeachwa, umekataliwa, tambua huyo ni mtu amekuacha, lakini Baba wa mbinguni anakuwazia mema. Lakini Baba wa mbinguni anawaza mafanikio yako, baraka zako. Kuna watu mna wagonjwa, kuna watu mna watu ambao wamekuwa ni kikwazo, kila unapotaka kuinuka anakuwekea ukuta. Ninaomba huo ukuta uanguke leo katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu. We ambaye uko katika jaribu lolote, naomba neema ya Mungu ikutane na wewe asubuhi ya leo. Naomba baraka za Mungu zikutoe katika jaribu lako. Naomba furaha, kicheko na amani ingie tena katika maisha yako. Pokea furaha katika jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia akutoe katika jaribu mwezi huu, akushindie kila jaribu mwezi huu katika jina la Yesu. Unazoziona namba hapo chini, piga hiyo simu. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kukutoa katika jaribu lako la kiuchumi, la kiafya na jaribu lolote la kimahusiano. Mungu wetu anaweza. Piga hizo namba hapo chini na utakutana na nguvu za Mungu. Shalom, shalom.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu, Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.